Ya Kwasakwasa wilayani Same mkoani Kilimanjaro kumekuwepo na mashindano ya baiskeli ambayo yameshirikisha vijana pamoja na wazee kutoka sehemu mbalimbali za mkoa wa Kilimanjaro, nao wamefika hapa kwa ajili ya kushiriki mashindano hayo yaliyoratibiwa na Same Kaya Saccos ya wilayani Same. Lakini mmoja wa washindi ambaye amekuwa mshindi namba 1 amekuwa na stori ya kuvutia sana, nami nimekutana naye hapa kufanya naye mahojiano. Uendeshaji wa baiskeli, nini kilikusukuma kufanya uendeshaji wa baiskeli kuwa sehemu ya maisha yako?
Maisha yangu ya baiskeli, toka nilijifunza baiskeli yangu ilikaa sana kwenye akili yangu na kwenye mguu, nilipenda sana toka nilipojua baiskeli.
Sasa leo umeshiriki na umekuwa mshindi wa kwanza. Unauelezeaje ushindi wa leo?
Ushindi wa kwanza huu hujaniumiza kitu chochote kabisa. Leo ni ushindi wa kwanza toka mashindano yanatangazwa hapa. Nilijua kabisa moja kwa moja nitashinda, maana sijiona mtu ambaye anapumuzi hapa kunizidi mimi, maana mimi na mazoezi ya kutosha. Katika saa 12 kutoka kwenye usingizi lazima nikapiga kwanza mazoezi kwanza.
Umepata zawadi gani?
Nipata zawadi 50,000. Sasa na SACCOS mimi Same Kaya SACCOS naishukuru sana kwa kuniimarisha mwili wangu, kuniaminisha hata kama nikienda kwenye mashindano lolote nitajiimarisha kabisa, nitashinda, nitajiwekea kabisa ni 100% nitashinda. Mashindano yangu mimi nilisha kujipima kuelekea Mwanza, lakini niliweza. Kwa hiyo najiaminisha na kitu ambacho ninacho moyoni mwangu, najiaminisha kabisa.
Mwanza ulienda lini?
Nilienda mwezi wa 8. Nilienda mwezi wa 8.
Ukatumia baiskeli?
Ndio hiyo baiskeli yangu hii ambayo ninayo hapa.
Hebu eleza ilikuwaje, ulifanya nini hata ukafika huko kanda ya Ziwa?
Nilikuwa na 30,000 ndani. Hiyo 30,000 hiyo nikachukua 20,000, 10,000. Nikaenda kutengeneza baiskeli yangu, nikabakiza 20,000. Hiyo 20 ndio nilitumia njiani. Nilifika Singida pale. Nilifika pale Singida. Heri ikaisha. Katika heri ikaisha, nikaomba msaada wa matrafiki wanisaidie, wanipakize hata kwenye gari, safari yangu iendelee. Wale matrafiki wale wakaniambiaje, wewe una gari yako, vile uliamua safari ya baiskeli, pambana, sisi tunakuchangia la kura. Ikaisha hivyo bora, nikaendelea kuchangisha barabarani hivyo maaskari, sikuwaogopa njiani kwa vile nilikuwa na shida, niwaelezee shida zangu zote, wakanisaidia hela ya kula njiani. Nilifika vizuri. Nyumbani nilifika saa 12 za jioni.
Ilikuchukua siku ngapi?
Ilichukua siku 7.
Ni changamoto zipi ulikutana nazo wakati unafanya hilo zoezi la kutoka Same kwenda Chato?
Pale Arusha pale hivi nikutana na changamoto ya kugongwa na pale roundabout pale. Ile changamoto pale hivi tuliruhusiwa kwenye baiskeli pale kupita, katika kuruhusiwa kuna mwingine alikuja kavaa kama kunichomekea hivi, nilimkata. Watu wote wakakunishikilia pale wakaanza kunihoji, unaona.
Sasa una matamanio gani sasa ya katika kuendeleza hizi mbio zako za baiskeli?
Matamanio yangu mimi nilipata kocha mzuri. Naomba tuendeleze mazoezi. Kocha akiona mimi ni mtu mzoefu mzuri, tafanya vizuri maelekezo yangu. Unaona? Anaweza akanipeleka kwenye mashindano ya baiskeli, atanitafutia nafasi. Natamani nikamwona rais yangu Mama Samia kwa safari aliyofanya Royal Tour, kwa kazi ngumu, nikampongeza sehemu alipo, awe Dodoma, awe Dar, awe Mwanza, nikamuone kwa kazi aliyoifanya channel mbuga za wanyama. Awe Singida, awe Arusha, awe Mwanza, awe Chato, nikamwone nende na usafiri wangu wa baiskeli yangu hii. Kwa ile channel nifuatilie channel ile aliyotoa, ile channel nzuri sana. Nataka niwaamini kila kituo niwe na sign, niwaaminishe kabisa yani. Wasiwe na hofu. Kama walivyonisaidia kunichangia na baiskeli hapa mashindano leo nishinda, niwaaminishe hivyo.
Unamwambia nini Mama Samia
Ujumbe wangu, nilitamani ujumbe wangu popote alipo hapa Mama Samia, alipopata kama akienda kusalimia hata mkoa za mbali hizo, niende nikamsalimie. Matangazo mtutangazie mapema, nijiandae vizuri na safari yangu, nikamsalimie Mama Samia.
kwa kutumia usafiri wa baiskeli?
Kutumia usafiri baiskeli yangu, mimi sipandi gari, naogopa ajali.
Ni kijana Joshua James na ndoto zake za kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hasan, na anapeleka ujumbe wa pongezi kuhusiana na Royal Tour. Kutoka hapa Same mkoani Kilimanjaro, mimi ni Enos Masanja, Azam News.